Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa, burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera Agama Boy Genius. Enjoy the show. Mafanikio Zari, sina imani na Wema.
Anataka maana.
Maana tu ndo nayoitaka. Yaani mtu akisema mafanikio Zari, sina imani na Wema. Yeah.
Kwa ninavyoelewa mimi.
Ehe.
Mafanikio Zari,
Sina imani na Wema.
sina imani na Wema.
Yeah.
Yaani si kama yani kufanikiwa bahati. Kwa hiyo ina maana sina imani na Wema anamaanisha ni aamini kama ukitenda jema labda.
Eh. Kwanza umetisha sana ndugu yangu. Nimependa sana mtiririko ulioanza nao.
Eh.
Sasa hapo sihitaji hata uendelee kwa hilo la kwanza, nataka umalizie hapa. Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena.
Betina,
Oa! Njoo mzee baba.
Betina Kimbaumbau. Betina nini?
Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena.
Hiyo sijui.
Sasa hiyo ndugu yangu ndo msaidie, maana ya kwanza amejitahidi.
Ah, mwanangu sijui kabisa.
Ah, unaniangusha mzee.
Kweli mwanangu sijui. Yaani
Wa bwana sema mmetisha dangu.
au sio?
Oa dua dangu. Mafanikio Zari, sina imani na Wema. Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena. Sasa twende taratibu. Mafanikio Zari, sina imani na Wema. Hapo wewe umeelewa vipi au unaweza ukatupa ufahamu wako jinsi unaweza kutafsiri huo mstari?
Mimi kuelewa kwangu hapo ni kama yani kama mafanikio
Zari, sina imani na Wema.
Zari ni kama labda mfano unapata kitu kwa bahati.
Sahihi. Sasa sina imani na Wema?
Yani kama kitu sina imani na Wema, ina maana unakuwa huna imani labda kitu ambacho leo unaweza kuona kama ni chema kwako.
Ah, umetisha sana. Sasa hebu tumalize hapo, umekuja vizuri. Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena.
Hapo hiyo
Hapo sasa.
Betina
Kimbaumbau, sina imani na Zena.
kwenye hilo kimbaumbau labda ndio neno ambalo kidogo.
Kimbaumbau kama mimi nilivyo, si unajua mimi sio tukunyema. Yaani kimbaumbau ni watu wenye miili yetu ile midogo midogo, si unajua eh? Zena tunayomwongelea ni bonge la mtu hapo.
Aha, kwa hapo ni watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti.
Sawa. Kwa hapo sema ni sawa. Sasa hapo ni machaguzi yako wewe. Kwa sababu hapo ni kweli machaguzi yako, kwa sababu ukiacha kusema huyu mwembamba na huyu mnene, si ndio? Hapo ni wewe tu unachagua yupi.
Sahihi. Bana, mimi itoshe kusema asante, mawazo yako tumeyachukua, tutayachukua na watu wengine afu tutapata kitu. Tuendelee kujifunza kupitia hivi vitu na visikiliza afu una skuti chini, au sio mjomba? Oya, biashara iende salama safi. Ila angalia babu, sijui kamuuzia mtu akoroge hizi. Si unajua? Hii kwa ajili ya panya, mende, kunguni, au sio? Haya basi imeisha hiyo. Mafanikio Zari, sina imani na Wema. Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena. Tuanzie hapo.
Mafanikio?
Zari, sina imani na Wema. Betina Kimbaumbau, sina imani na Zena.
Okay, ni hivi kwamba yani hapo unachokizungumza sawa, kwamba mafanikio Zari, sina imani na Wema, Betina Kimbaumbau
Yeah. Yeah. Zari, sina imani na Wema. Kimbaumbau, sina imani na Zena.
na Zena. Ya, kwamba hapo yani kwa hiyo mistari kwamba unazungumzia mafanikio, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, direct.
Unazungumzia maisha kiujumla, kwamba kufanikiwa ni bahati, si ndio?
Yeah. Ni kweli. Yeah, sahihi.
Iwe kwa kipato kidogo ama kikubwa, lakini yani kwamba sina imani
Sahihi. Wema.
na Wema.
Yeah.
Okay, sina imani na Wema, Betina Kimbaumbau na Zena.
Beti Kimbaumbau, sina imani na Zena.
Kwamba ni wewe unapofanikiwa, hata kama mtu akikukandamiza,
Yeah.
yani hauna imani na mtu ambaye anakukandamiza kwenye mafanikio yako.
Sahihi sana.
Si ndio?
Itoshe kusema kwamba nashukuru. Next time na mimi tuonana tuendelee kupeana faida.
Pamoja sana.
Conscious. Mzee babu umesikuti sana, ngoja nikuache na siku nyingine.
Nilikuwa nikalifikirie hilo kwanza.
Mafanikio Zari, sina imani na Wema. Betina kimbaumbau, sina imani na Zena. Umeelewa nini labda kupitia mistari hiyo miwili? Sasa nisikupeleke haraka haraka, twende taratibu. Mafanikio Zari, sina imani na Wema.
Mafanikio Zari, huna imani na Wema.
Yeah.
Haya, mafanikio ni zari, maana yake kwamba yanaweza akampata mtu yoyote. Mafanikio ni bahati. Hauna imani na wema, yani kwamba hautendi wema ukitegemea kulipwa.
Umetisha sana. Tumalize sasa hii hapa. Betina kimbaumbau, sina imani na Zena.
Ah, Zena na Betina. Okay, idea inakuja sasa. Betina kimbaumbau.
Sina imani na Zena.
Betina, yani hapo manake hujampenda Betina alivyo kimbaumbau, ila Zena pia umevutiwa na alivyo, ila hauna imani naye. Hiyo sijapata fresh.
Mawazo yako yanaheshimiwa, mimi niseme asante, sio mbaya. Next time, safi.
Asante.
Okay, labda kwa faida tu, wengi wamejibu mafanikio Zari, sina imani na Wema, wamejaribu kuongea mambo tofauti, lakini kwenye swala la Betina kimbaumbau, sina imani na Zena, imekuwa wengi hawajaelewa. Okay, nafikiri wengi tunakumbuka hadithi za Bena na Zena na Betina katuni, I mean. Wote tunajua Betina ni kimbaumbau, Zena ni bonge la mtu. So kwa lugha nyepesi nilikuwa nikimaanisha kwamba hali yangu ni ya chini, so sina imani na wale kule mabwanyenye ambao wao wanaiziba mianya yetu sisi wenye hali fulani na wao kuchukua kila kitu. So mafanikio Zari, sina imani na Wema. Betina kimbaumbau, sina imani na Zena. Na hii hapa ni faida. Nishachoka kuwa dreamer, panchi zangu ni fedha, ubongo wangu dry cleaner. Nisafishe niwe msafi na ameniwe chanda chema, nivishwe pete ya malaki $1000 kila juma. Ciao.